Hapa nipo katika kata ya Mponde iliyopo katika jimbo la Bumbuli mkoani Tanga, na nyuma yangu unafanyika mkutano ambao aliyekuwa mbunge wa jimbo hili la Bumbuli January Makamba anaongea na wananchi wa Bumbuli, kubwa akiwaaga, lakini pia kuwashukuru kwa muda wote ambao amekuwa mbunge wa jimbo hilo akimuunga mkono, lakini kubwa zaidi pia akielezea kwamba amekuwa akipokea message nyingi kutokea kwa wakazi wa Bumbuli, wengi kuonekana kusikitishwa na maamuzi yaliyofanywa ya jina lake kukatwa na chama na badala yake mgombea mwingine ambaye anaitwa Ramadhani Singano ndiye amepitishwa kugombea ubunge kupitia tiketi ya CCM katika jimbo hili, ambao amesema licha ya kuwataka wananchi wa Bumbuli kutokuwa na kinyongo kufuatia maamuzi hayo, Makamba pia amesema kwa upande wake yeye hana hasira, hana chuki wala kinyongo, na kwamba hakuna unafiki wote unaendelea kwake yeye wala kwa watu wengine wote wanaomzunguka. Na anasema kila ambacho anakisema hadharani ndio msimamo wake sirini. Hivyo amesema ya kwamba amepokea maamuzi yaliyofanywa na chama kwa moyo mkunjufu kabisa, akiamini ya kwamba Mungu ndiye hupanga yote ambayo yanatokea, na anasema atamuunga mkono yule ambaye anagombea ubunge katika jimbo hili ili aweze kushinda uchaguzi. Atamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea kupitia tiketi ya CCM aweze kushinda ubunge, na amewataka wakazi wa Bumbuli wasisite wakati wote kuwasiliana naye pale ambapo watakuwa na changamoto mbalimbali, kwa sababu yeye ni mkazi wa Bumbuli, hivyo hawezi kususa kuleta maendeleo nyumbani kwake akiwa kama mwanachama wa CCM, lakini pia mjumbe wa NEC na mdau wa maendeleo, na ataungana na mbunge wa jimbo hili ambaye atashinda ili kuhakikisha kwamba jimbo linakuwa na maendeleo. Mimi ni Bakari Chijumba, Inayo TV.
Naomba nizungumze mambo ambayo yako kwenye fikra zetu, ndimi zetu na nyoyo zetu, mambo ambayo baadhi yenu mmenifuata na kuyazungumza. Baadhi yenu mmenitumia ujumbe na kunipigia simu. Mmesema kwamba utumishi wangu kwenu kwa nafasi ya ubunge umetamatika kwa namna ambayo hamkutarajia. Ndio. Sasa hata hivyo, naomba niseme kwamba kwenye chama chetu kutoteuliwa ni moja ya matokeo ya kuomba uteuzi. Kwa hiyo lazima kwa viongozi ambao wanaomba nafasi hizi uwe tayari wakati wowote kupokea uamuzi wowote. Moja ya mambo mazuri na ya msingi kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni kwamba hakuna mtu spesheli ambaye kuteuliwa kugombea ni garantii. Mimi binafsi, kama ambavyo mmenisikia, nimeyapokea haya maamuzi na naomba na ninyi pia myapokee bila kuweka hasira wala kinyongo. Kama nilivyosema, moja ya mambo yaliyonisukuma nije hapa siku ya leo ni simu nyingi na message nyingi mnazonitumia kana kwamba kuonekana mmefadhaika, kuonekana mmenyong'onyea, kuonekana mmekasirika, kiasi kwamba napata hata wasiwasi wa kuwaunga wale walioteuliwa. Sasa mimi niseme, naomba jambo hili tusiliruhusu. Tubaki kwenye imani. Kumekuwa na maneno mengi na nadharia nyingi kuhusu sababu za uamuzi ule wa kamati kuu. Mengi ya maneno hayo na nadharia hizo ni za uongo na uchonganishi. Na wasihi tubaki katika imani kwamba kikao kikubwa na cha heshima kama kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ambayo mimi niliwahi kuwa mjumbe wake, siku zote kitafanya maamuzi kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu. Lazima mimi kama kiongozi, lazima wakati wote nibaki na imani hiyo. Kama mwana CCM nikipata taarifa nyinginezo nitakuwa wa kwanza kusema. Lakini kwa sasa tunaenda na imani hiyo. Naomba nikiri kwamba Mimi sio wa kwanza wala wa kipekee ambaye hili limemtokea. Wako wana CCM wengine wengi wenzangu ambao pia hawakuteuliwa, lakini na wao pia wamepokea maamuzi haya kwa moyo mkunjufu. Nawapongeza sana vile vile kwa kuonyesha uthabiti na uimara wa kiuongozi, lakini na nidhamu kwa chama chetu. Sasa utamaduni huu wa wana CCM waliokomaa kupokea matokeo na maamuzi ambayo hawakuyatarajia, wakati mwingine umepelekea baadhi ya watu kusema bwana, huko kwenye CCM nyie wote ni wanafiki, kwamba inawezekanaje umeomba jambo, umewekeza jitihada ya kulipata na rasilimali, afu likaenda kinyume chake, na wakati mwingine watu wakawa wanakuzongazonga kwamba bwana, haikuwa sawa, alafu wewe ukaona kwamba ni jambo la kawaida, huonyeshi maumivu, huonyeshi hasira. Baadhi ya watu wanasema hicho ni kinyume cha uhalisia wa hisia za kibinadamu, kwamba wewe ni binadamu, hivi kweli unakuwaje kawaida kwenye jambo kama hilo? Hayo ni maswali watu wanauliza. Ndio maana wanatuita wanafiki, kwamba haiwezekani, we muongo, umekasirika, umenuna, hapa unatudanganya, lakini kwa kificho unafanya fanya fujo huko, kwa kificho unagawanya gawanya watu, kwa kificho umekasirika. Hayo yanasemwa. Sasa ninyi ni wanabumbuli, mnajua mimi kwa kauli na kwa vitendo hamjaniona wala kunisikia nafanya chokochoko zozote za kuvuruga chama chetu Bumbuli. Uongo kweli? Kwa mimi ninayo yasema hadharani kuhusu nilivyopokea jambo hili ndiyo ninayoyafanya nikiwa mwenyewe. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi ni muumini na muamini Mwenyezi Mungu sana, na naamini kila linalomtokea mtu na kila linalotokea ni kwa mapenzi ya Mungu, kama baadhi mlivyosema. Na mimi namshukuru Mungu sana, amenibariki kwa kunipatia watu wake, watumishi wake wanaoniombea sana. Sasa wakati mwingine zawadi kubwa anayoweza kukupa muumba wako Mwenyezi Mungu ni kuufunga mlango ambao wewe umetaka sana kuuingia. Wakati mwingine majibu ya sala na dua ni kukukatalia kile unachokitaka. Mimi ndio imani yangu. Kwa hiyo mimi sifadhaiki, na naomba na ninyi msifadhaiki, kwa sababu mlango huu wa utumishi wangu kwenu kama mbunge haukufungwa na binadamu. Mlango huu umefungwa na Mungu, na ameufunga kwa makusudi yake mazuri zaidi. Ukiwa mtu wa imani, jambo hili halikusumbui. Kwa mimi kama mtu wa imani nimepokea kwamba kila litokealo ni mapenzi ya Mungu, kila litokealo ni makusudi ya Mungu. Mlango uliofungwa wa kuwatumikia kama wabunge ni mlango ambao Mwenyezi Mungu kaamua kuufunga kwa makusudi yake mazuri zaidi. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inanifanya mimi nionekane kwamba jambo hili nimelipokea bila wasiwasi, bila kinyongo na bila shida yoyote. Naomba mkiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Naomba sana tukawapigie kura wagombea wa CCM kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Kwenye nafasi ya urais, Chama cha Mapinduzi kimemsimamisha kiongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye nafasi ya ubunge kwa jimbo la Bumbuli kimemsimamisha ndugu Ramadhani Singano, na hapa Mponde kwenye udiwani yupo mdogo wangu Mbaraka Utanda almaarufu kama Manyaunyau. Na waombea kura.
Tukawapigie kura. Na kwa Watanzania watakaopata nafasi ya kunisikiliza kupitia vyombo vya habari, na waomba kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa mumpigie kura mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais ndugu Samia Suluhu Hassan. Mwapigie kura wagombea wa CCM wa ubunge na udiwani kwenye majimbo na kata zote nchini.